Si ndio? Hapa ndio kwangu. Kwani unashtuka nini?
Only the names have been changed.
Ni vile niko na nyumba mzuri. Eh? Niko na nyumba mzuri.
Anyway, ni sawa.
Here,
Watatu.
only the names have been changed.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Niitie hao watoto hivi.
The story you are about to hear is true.
Ni wai. Hii shida imetokea.
Only the names have been changed. Only the names have been changed.
Yeah, alikuwa fiti
Bana, alikuwa smart Mi alinibamba yake yenyewe.
sana.
Nyinyi mnasema nini? Huyo mwalimu hakunibamba mimi, maybe nyinyi.
Tangu kweli saa hii mambo ya corona hii.
Baba, tunajua saa hii tunakaa tu bana.
Okay.
Tunajipatia shughuli, kama hauna shughuli ya kufanya hapa tu kucheza cheza.
Only the names have been changed.
Ndio hiyo mama sasa. Mmetokeleza kwa shamba ama bado?
Ah, tumeshatoka huko.
The story you are about to hear.
Sawa, umefanya mzuri.
Shika.
Mama naye kaza kwa?
Ni sawa. Ako hapo kwa nyumba.
Asante mama.
Ndio.
Kuja kidogo.
Sawa.
Na wewe umefanya nini?
Mama, nataka kukuuliza kidogo.
Ni sawa. Sawa.
Asante. Ah, vile umekaa kwa hii boma, angalia vile watoto wanacheza.
Nimeona.
Kama mzazi umeona namna gani hao watoto wetu?
Sema ukweli, umeuliza swali nzuri sana baba Nekesa.
Eh. Ndio mama.
Hata mimi nawazia.
Mm.
Unajua watoto siku hizi wamesahau vitabu.
Nilikuwa nimeonelea mama.
Naam.
Hao watoto wetu, so unaona sasa hii mambo ya corona, wanaona vile wanacheza cheza tu hapa nyumbani.
Hata mimi
Nimeonelea kwamba tutafute mwalimu ili akuja asaidia hao watoto kwa kochi tu hapa nyumbani.
yeah.
Umeona namna gani mama?
Kulingana na kucoach, nilisikia kwenye vyombo vya habari kwamba sasa hivi kuna hizi simu za mtandao.
Mm.
Mbona watoto wasisomee hapa?
Eh. Oh, hizi simu kubwa kubwa hizi. Sasa mama, unaona jua kali yenye nafanya hii, jua kali yenye nafanya hii, kupasulia watu kuni, kulimia watu kwa shamba.
Wanatangaza simu zinasaidia.
Ndapata wapi simu hiyo kubwa yenye wanakuwa wakisema hiyo kubwa hiyo?
Si uchangishe utapata tu kwa bei nafuu siku hizi.
Ndatoka wapi? Heri nitafuta hapa kijana mwenye anaweza nisaidia tu afundishe hao watoto yangu kuliko kuenda kutafuta hiyo simu.
Huyu kijana hana ujuzi kama ule wa internet.
Sasa internet mama, kwa internet na yenye huyu mtoto mwenye tunajua mwenye wa nyumbani hapa, si ni afadhali kuliko hao wenye hatuwaone wa walimu hao.
Naam. Unajua naunga mkono simu kwa nini?
Mm.
Walimu siku hizi wanaweza leta hata shida nyumbani.
Yeah. Ah, hakuna shida. Huyu mtoto si ni wa hapa tu jirani hapa. Hakuna shida yenye anaweza leta kwa hii boma.
Ni mwanadamu.
Si anafundisha wenzao.
Anaweza fundisha lakini tatizo likatokea baadaye. Talaumu nani?
Tatizo gani? Tatizo gani mama? Hao watoto ni wetu, hao huyu mtoto ni wetu. Sasa tatizo gani hapa? Tatizo gani na huyu mtoto najua kwamba ni mtoto wa fulani ndiye anakuja kufundisha hao wengine.
Ndio.
Sasa iko shida wapi mama?
Sawa. Kama unaona.
Mambo ya hiyo simu kubwa hiyo, sasa hatuna pesa.
Yes.
Na labda wewe wako na pesa labda.
Ni kweli. Sina, nitoe wapi? Nitoe wapi nategemewa ni wewe?
Kama huna pesa, si tutafute mwalimu basi.
Basi ni sawa.
Tutafute mwalimu.
Naunga mkono basi.
Sawa.
Hilo ni wazo zuri, hata mimi nimeona hivyo.
Ndio mama.
Ndio.
Hiyo ndio nimewasa, ndio nikawasa ya kwamba tuone vile tunaweza angalia mwalimu hapa kwa hii kijiji yetu hii.
Yeah.
Hatuwezi tukakosa kijana hapa mwenye anaweza kuwafundisha hawa watoto wetu.
Hawakosi, wako wengi. Yeah. Ndio, ni ukweli kabisa.
Hapo ni wazo mzuri mama yenye una pia mimi nilikuwa nawaza, pia wewe ulikuwa nawaza.
Naunga mkono, naunga mkono Papa Naliaka.
Hiyo ndio nakupenda sana mama watoto. Unakuwa kuwaza mzuri sana.
Hey, nani kama wewe?
Sasa kilioko tufanye aje?
Yes.
Naweza enda kuangalia kijana hapa mwenye anaweza kuwasaidia.
Bila shaka, bila shaka baba Nekesa.
Okay.
Anza, unaweza anza hata saa hizi.
Si ni hapa kijana ya mzee mwingine hapa.
Huyu wa Mahola hapo hapo.
Hapa juu hapa.
Huyu kijana ni mzuri, ni msomi pia.
Huyo kijana sasa sijui kama anaweza mpata nyumbani kwao.
Jaribu.
Unajua sasa hii mambo ya corona unaweza enda nyumbani kumbe alienda Nairobi ama alienda kazi mahali kwingine ama sasa hii mambo ya corona labda ako nyumbani.
Kumbe Nairobi. Lakini majaliwa Mungu unaweza mpata.
Asante mama.
Ya, jaribu baba.
Wacha nitembee nikaangalia huyu kijana, niulize huyu mzee kama huyu kijana yake amekuja kutoka Nairobi kwa ajili alikuwa anakaa Nairobi.
Ndio. Ndio. Sawa. Kila laheri mzee.
Sawa.
Asante.
Sawa, kama salama hapo nyumbani mama.
Asante baba.
Unatoka sehemu gani?
Baba. Wewe unielewi mimi?
Sikujui kijana.
Ah.
Sikujui.
Wewe si ni Jaluo?
Oh, papa, unanijua?
Mimi nakujua bwana.
Asante papa.
Yaani unataka kusema unijui?
Asante na baba, sikujui, sikuwa nakujua kijana wangu.
Mimi ni mzee, mimi ni kijana ule mzee Mahola.
Oh, hapa chini.
Eh.
Huyu mzee mfupi huyu.
Wala umjui.
Oi! Ai ai kijana, nimekujua sana.
Wewe namna gani bwana?
Kijana, babaka alikuwa ameniambia kwamba ulikuwa umekaa Nairobi.
Eh. Eh.
Umekuja lini? Mahola hapa chini.
Yo mimi baba.
Asante sana.
Bwana unielewi?
Sikuwa ninakujua. Na Musa alikuwa ameniambia kwamba kijana wangu wako mwenye anakaa Nairobi.
Anyway. Ndio mimi sasa baba.
Ni wewe.
Ndio mimi.
Oh, umefanya vizuri sana.
Eh.
Oh, kijana wangu nimeshukuru sana kukuona.
Ndio hiyo sasa.
Muda mrefu sijai kukuona.
Ndio baba.
Ndio mzuri sana. Nilikuwa natembea kwa barabara hapa, nikipiga hesabu, nikitafuta mwalimu.
Nilikuwa nakaa kule Nairobi. Ndio baba.
Ajaribu kukochi watoto wangu nyumbani hapa.
Unatafuta mwalimu kufanya nini?
Natafuta mwalimu. Anijaribie kunifundishia watoto hapo nyumbani. Kwa sasa unajua corona iko.
Yes.
Sasa ndio nilikuwa naomba ya kwamba nikipata mwalimu akuwe na coaching tu hapo watoto wangu nyumbani.
Akikuta watoto nyumbani.
Hapo tu nyumbani kwangu.
Hiyo ni jambo mzuri baba, yani nakwambia.
Oh, asante.
Hiyo ni jambo mzuri baba.
Asante baba.
Sasa ulikuwa unatafuta mwalimu wapi?
Nilikuwa natafuta mwalimu kwa hii kijiji yetu hii.
Yes.
Nilikuwa natembea tembea nikiangalia naweza kuta kijana yote anaweza nisaidia kazi ya kunifundishia watoto wangu.
Yaani baba, wacha nikwambie kwamba umepata mtu.
Ndio. Ah!
Umepata mtu.
Ah!
Mimi mwenyewe nimesomea University of Nairobi.
Why?
Nimesomea hiyo shule baba. Eh?
Asante kijana wangu.
Na mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu?
Kwanza nimeajiriwa pale Machuele Secondary. Eh?
Wai, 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 wai. Hiyo ni kitu ya maana sana kijana wangu. Hiyo ni kitu ya maana.
Unajua baba? Unajua vile nilimaliza masomo?
Ndio.
Wakaniambia nenda nyumbani ukaanzie huko masomo ukafundisha.
Wa.
Eh?
Umefanya kitu ya maana sana kukuona kwa wakati huu.
Ndio baba. Ndio.
Mambo hii ya corona imekuleta uko nyumbani hapa, kumbe unasomesha hapa Macheni.
Ndio baba. Niko nyumbani baba, hapo ndio niko saa hii.
Asante kijana yangu.
Eh.
Asante kabisa.
Ndio hiyo sasa baba.
Unaweza kubali ukakuja ukanifundishia watoto wangu nyumbani.
Ah. Mimi naweza kubali baba.
Asante kijana yangu.
Si chamana pesa iko.
Nitakushukuru sana kijana.
Eh.
Ukikaa na hao wenzako ukiwafundisha.
Ndio baba. Ndio baba.
Unajua sasa wewe kijana mzee hapa, mzee huyo tumekaa naye, tumesoma naye, tumeishi naye hapa.
Ndio hiyo sasa.
Sijaona libaya.
Eh.
Sasa ni wewe kama kijana yake ukuje unifundishie watoto wangu, nitakuwa nikikulipa kwa kila siku baba.
Ndio. Hata mimi niko tayari baba. Vile unazungumza hivi niko tayari.
Asante kijana wangu.
Si unaelewa hamna kazi saa hii baba.
Asante kijana wangu. Si twende kijana wangu.
Yaani upo tayari saa hii?
Niko tayari sasa hivi papa. Twende uone watoto wangu.
Sasa hata siwezi nunua samaki.
Wachana mambo ya samaki.
Nitarudi ninunue samaki.
Nitakuja kukunulia papa.
Eh, utanibaia?
Nitakuja kukunulia.
Yaani nakwambia hata jua inawaka mpaka kwa mfuko bwana.
Nitakununulia papa. Ndio, umefanya jambo la maana sana.
Eh? Eh.
Unajua niliona kuwa ni mtindo wa kike, lakini
Kijana mmoja.
Kuna kuwa na heshima. Wajua ukipatana mume mzuri basi vizuri.
Ah.
Hii longi ndio itavutia.
Kijana amesomea University ya Nairobi, hadi mahali penye masomo yenyewe inakaa.
Kwa hivyo utakuta ufai jamii.
Ah, hiyo ni jambo la maana sana. Hata kijana mzuri sana. Hadi mwenye mahali penye masomo inatoka.
Eh.
Nimefurahia sana.
Karibu karibu wageni.
Oh, asante sana.
Karibu.
Eh.
Karibu.
Eh.
Asante.
Habari ya mama?
Asante kijana. Karibu.
Eh. Eh.
Toni.
Eh.
Mmekaa tu hapa mnatengeneza mboga.
Eh. Sana. Sana.
Oh, sawa sawa.
Pia mgeni kiti akae.
Eh.
Nimewaletea mgeni.
Eh.
Kaa kando hapo.
Karibu mgeni. Ah, hicho si kiti kizuri. Cha mgeni ni hiki.
Eh.
Kalia papa, kalia papa.
Eh.
Karibu karibu.
Eh.
Kalia mwalimu.
Nimefurahia mgeni.
Eh.
Kalia, kalia, kalia.
Asante. Asante.
Jisikie nyumbani.
Habari ya mama?
Mzuri, si tuko.
Mmekaa kaa hapa na watoto naona wanakatakata mboga, wanashughulika shughulika mambo ya lunch.
Tuandae mankuli. Ndivyo.
Umefanya mzuri.
Ndio baba.
Nimetembea na nikapata huyu kijana.
Nimeshukuru.
Na huyu kijana ameniambia kwamba ni wa mzee hapa. Huyu mzee mfupi huyu hapa hivi.
Fupi.
Huyu mzee mfupi huyu. Sasa huyu kijana ati amesomea Nairobi, akiwa University ya Nairobi, mahali penye mama nakwambia, mahali penye masomo inatoka kwenyewe.
Baharini, baharini ya bahari la masomo, bahari la elimu.
Baharini, ai kweli Mungu unajua. Mungu wewe ni wa maana sana kunipatia huyu kijana. Wewe Mungu ni wa maana sana.
Asante. Neema ya Mungu. Bahari la masomo, baharini penyewe.
Kwenyewe akikweli kama Mungu anajua, amenipatia mwalimu wa maana sana.
Mungu anasikiza sana.
Hawa watoto wetu wajue ya kwamba hawa watoto pia wataenda university.
Asante Mungu. Soma kwa
Vile huyu ameenda university huyu mwalimu, hawa pia wataenda university.
inshallah. Inshallah.
Unaona mama? Mambo ambayo ulikuwa unaniambia kwamba masimu, sijui nini, matachi, sijui nini, hiyo inakusaidia nini?
Nimeona hapo jambo. Oh, nimwelewa.
So unaona nimepata mtu wa maana sana.
Chombo safi.
Unaona kijana yangu ni mzuri sana, mzito tena.
Ni mzuri, nimeona, nimefurahi.
Unaona vile yako?
Karibu sana.
Unaona vile yako?
Nimefurahi kumuona.
Mwalimu, sio
Hata kichwa chake chaonyesha kwa ana ile akili kupita kiasi.
mtu wa akili sana, sio
Nakuanga na akili.
Sura inaonyesha
mtu wa akili kabisa, eh?
Eh.
kabisa ana ustadi kabisa huyu.
Unaona vile yako? Ah.
Ndio
Mwalimu karibu sana.
Asante.
Huyu ndio mama watoto.
Oh, ah.
Ni mimi.
Wewe ndio mama watoto.
Karibu kabisa.
Huyu ndio mama huyu watoto.
Ai, anafanana na watoto.
Nimefurahi kuona kabisa,
Kabisa,
Eh?
karibu.
kabisa kabisa.
Eh.
Asante.
Hawa watoto wangu ukiwaona hivi mwalimu, wanakaa tu hapa kwa ajili ya mambo ya corona.
Mm.
Hii ndio imeleta shida, ndio naona watoto wangu wanahangaika hapa nyumbani,
Oh.
Kweli.
hawana kazi, watoto ni kucheza cheza tu hapa kwa shamba kidogo, lakini jua umeona hata jua vile kumekaa.
Yes. Yes.
Nimekauka.
Kumekauka, hatuna chochote mwalimu.
Yes.
Sasa ndio tulikuwa tumeonelea kwamba tutafute mwalimu atusaidie hawa watoto wetu.
Mm. Ndio baba.
Pia wasome waingie university.
Ndio baba.
Unaonaje mwalimu?
Baba, yani mimi nakwambia kwamba mimi sina tatizo lolote.
Asante sana.
Eh? Yani mimi unipee kazi mimi niwafundishe.
Wamefanya. Hawa ndio hawa mwalimu.
Sasa baba, uko na watoto wangapi hivi?
Niko nao wasichana wangu watatu.
Yes.
Wasichana watatu. Mungu alinibariki kabisa.
Au wenye umekuwa hapa?
Hao wenye wamekuwa hapo wakikata mboka hawa, wenye wameingia kwa nyumba hao.
Oh. Aha.
Hawa ndio Mungu amenipatia na ndio nataka niwafundishe hao.
Mhm.
Ndio.
Oh.
Ndio mwalimu.
Wapate elimu bora.
Sasa baba.
Ndio mwalimu.
Sasa sijui utanilipa namna gani?
Kulipa mwalimu, niko na pesa lakini pesa kidogo.
Ndio baba. Mhm.
Lakini nakuomba tu kama kijana ya jirani yangu, ya ndugu yangu, nisaidie baba.
Mm. Nitakusaidia baba. Ndio baba.
Niko na shilingi 100 kwa siku baba. Ni mimi ni mtu wa jua kali tu baba.
100.
Mimi ni mtu wa jua kali tu, nikienda hivi nipalilie kwa mtu, nipasulie kwa mtu kuni, basi napata pesa alafu nakupatia baba.
Lakini baba, unajua mimi naleta masomo ya Nairobi huko.
Ndio. Huko juu kwenyewe najua.
Juu.
Mahali masomo
Najua.
Kwa
inatoka baba.
Mahali
Eh?
ghorofa huko.
Imagine.
Ile ghorofa inakuwa Nairobi. Kuna masomo ndani.
Eh.
Ndefu ndefu.
University of Nairobi.
Hiyo hiyo.
Hapo ndio mimi
Watoto wangu
Naijua.
nilisomea.
watasoma, watoto wangu watasoma. Watoto wangu watasoma kabisa.
Au umeona watoto? Amen.
Mungu fungua njia ya pesa, Mungu fungua njia ya pesa.
Ai, ai, ai.
Sasa baba, nilikuwa naomba si uongeze kwa kitu.
Ndio baba. Sasa kitu baba, ndio sina.
Ongeza hata 20. Iko tu hata 120.
Ai, je, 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 je.
Nipate iko kitu baba. Unajua saa hii naye pia maisha imekuwa ngumu. Jua imewaka mpaka
Maisha imekuwa ngumu
Kila
kwa mfuko.
baba, hata pia sisi ukiona hivi.
mahali, kila mahali kijana.
Eh.
Kila mahali hakuna pesa.
Eh.
Lakini mama, ukikaa hapa nyumbani, ukikamua maziwa kidogo, ukiuza kikombe moja, utakuwa nikikupatia 100, ukiongezea mwalimu shilingi 20
Kame kabisa. Ndio. Yeah. 20.
Ndio.
na utakuwa ukimpatia 120. Mwalimu unakuwa ukitumia chai.
Wazo zuri hilo.
Chai.
Chai.
Wazo zuri sana.
Hey, chai mimi nakunywa.
Sawa mama, unasikia?
Wazo zuri, wazo
Mimi na
Hata ukikamua jua ya kwamba mwalimu ako kwa hesabu ya
zuri.
ndio.
chai asubuhi.
Sawa.
Afundishe watoto wetu.
Eh.
Ndio mwalimu.
Nimesikia baba.
Sawa sawa.
Tumekubaliana ya kwamba shilingi 120.
Haina tatizo baba. Hata
Asante mwalimu.
Sawa.
120. Bora ikifika tu masaa unanipea mimi yangu 120 na mimi naenda.
Yes, asante mwalimu.
Eh.
Utakuwa umetusaidia sana.
Eh.
Watoto kweli,
Ai, baraka, baraka
Eh.
haki kweli Mungu anajua.
hizo.
Haki kweli kama Mungu anajua
Eh.
Mungu
Eh.
kupata huyu kijana.
anasikia.
Yes.
Haki kweli.
Mm.
Umefanya jambo la maana sana.
Mm.
Ulikuwa umeniambia kwamba ulikuwa unafundisha hapa Machwele.
Mimi nawafundisha hapa Machwele Secondary.
Amekuleta hapa.
Eh?
Angalia kweli. Sisi
Kwanza
Saa hizi.
tumetembea, tumetembea, tumetafuta.
ile corona iliguamisha tu mara moja tu ta nikafungiwa nyumbani.
Yes. Angalia.
Nikasema wa sasa kuniitia kazi baba, umefanya jambo la maana.
Kawacha.
Jambo la nguvu sana pia mimi kukuona
Ndio.
Ndio baba.
ukikuja kufundisha watoto wangu. Ni jambo la maana sana baba yangu.
Ndio baba. Ndio baba.
Ah, nashukuru sana.
Yaani ni kusaidiana,
Sasa
Yeah.
kusaidiana.
unataka nianze kazi lini?
Kesho papa,
Kesho.
Asubuhi.
kesho asubuhi hapa.
Mimi nakuja kesho yani baba.
Wasili hapa asubuhi.
Kesho asubuhi hapa.
Eh, mimi nakuja kesho.
Ndio.
Kesho asubuhi papa.
Eh?
Asante, asante, asante.
Na
Mama, unaonaje?
Nimefurahi kusikia hivyo.
Utamkalisha mahali penye unajua tu mahali penye hakuna kelele,
Nzuri.
eh.
watoto wangu wasome wote kabisa.
Eh. Ndio hiyo sasa.
Kabisa.
Papa, mimi kesho asubuhi sitakuwa.
Eh.
Nitakuwa nimeenda kutafuta kibarua.
Ndio.
Oh.
Sasa utakuta mama na watoto.
Utanikuta mimi.
Haina tatizo.
Sawa papa.
Eh.
Nitakushughulikia kabisa
Oh.
Si ni yako watoto alafu basi niende niwaulize kama wana vitabu.
mwanangu.
Sijui kama wana vitabu.
Oh.
Asante.
Mwalimu ndio. Na mwalimu amesema ya kwamba si anataka kuona kwa watoto kidogo.
Karibu sana.
Eh.
Oh.
Anataka kuondoka.
Eh, nataka kuondoka.
Unaenda?
Eh.
Anataka kuondoka.
Nani hapa?
Waite wakuja hapa.
Ekesa.
Waite wakuja hapa. Wao watoto pia
Doda? Njooni, mwalimu anataka kuondoka.
Eh.
Kuja salimia mwalimu.
Eh.
Harakisheni.
Kuja salimia mwalimu.
Mwalimu.
Eh. Mimi nataka kwenda.
Huyu anafanya nini?
Eh.
Mimi kuja kanafika ma.
Mimi nataka kwenda sasa.
Wewe ndo mwalimu.
Eh. Mimi ndio mwalimu. Mimi nataka kwenda sasa.
Oh, unakuja kutufundisha.
Sawa.
Eh.
Ni sawa.
Msichana wangu ndio huyo tena mwingine.
Ndio hiyo sasa. Oh.
Wako watatu, nilikwambia wasichana wangu ni watatu.
Huyu anaitwa nani?
Naitwa Dasa.
Adasa, ehe.
Rafiki Jaluo.
Lafi Jaluo, ehe.
Queen Jaluo.
Queen Jaluo, yaani jina kama baba.
Angalia watoto wangu wote. Watoto wangu waliwafundisha kabisa.
Haya ndio matunda ya Mungu alitupea.
Unajua majina ya baba yako.
Eh, jina kama ya baba.
Unaona?
Eh?
Hawezi wakapita nje. Unaona?
Sasa watoto mko na vitabu.
Tuko nayo.
Eh, nataka tuanze masomo sasa. Msikae tu namna hivi na mwalimu yupo.
Mwalimu huyu ametoka Nairobi.
Eh? Eh.
Mahali penye masomo yanatoka kwenyewe. Mahali penye mko mnasema si hii simu hizi kubwa kubwa, hii si kubwa kubwa.
Ah.
Ndio sasa.
Mahali penye mwalimu ametoka.
Hizo tunazo. Eh.
Hizo ni mwalimu mahali penye ametoka.
Baba, ningeomba niulize swali mwalimu.
Ndio.
Ndio sasa.
Utakuwa ukuja saa ngapi?
Tunaelewana na baba hiyo sasa.
Usikuwe na wasiwasi mai. Wacha tuongee na mwalimu, Masenye atakuwa akiingia hapa.
Ndio.
Nitawaambia.
Ndio sasa.
Sawa.
Sawa watoto yangu?
Sawa.
Endeleeni na kazi.
Karibu tena mwalimu.
Endeleeni.
Sawa baba.
Sawa sawa. Haya.
Sawa, endelea na kazi. Karibu mwalimu.
So mimi nataka kwenda baba.
Unataka kuchomoka?
Ndio baba.
Ah, asante.
Hiyo.
Lakini sasa mwalimu, si ukuje asubuhi mapema saa 1. Mama, si umesema uko na chai mwalimu
Saa 1 nikute hapa. Saa 1.
Saa 1.
atakuwa akikunywa hapa.
Ipo, chai ipo.
Sawa sawa. Mwalimu utakuwa ukikunywa hapa chai. Sasa unaingia hapa saa 1, unakunywa chai alafu unafundisha watoto wangu. Sawa sawa mwalimu.
Mama nitakuja.
Sawa.
Nitakuja.
Kuwa na safari njema.
Mama nitakuja.
Karibu sana kijana.
Naona wewe ni mkarimu.
Nimefurahi, nimefurahi sana.
Sawa
Karibu.
Hata kuku itakuwa kubwa mngeshikia mwalimu.
sawa.
Kuku itakuwa kubwa.
Jamani. Utashika tu.
Nitakula baba.
Baada ya kazi kuna taji baba, kuna taji.
Sawa sawa.
Sawa, nitakuja baba.
Sawa mwalimu.
Haya.
Tembea mzuri.
Sawa sawa.
Salimia mzee huko nyumbani.
Haya.
Haya. Mama. Maji vile nilikwambia kwamba nataka kuoka. Ako wapi?
Na mpenzi.
Maji iko wapi?
Tangu tuma watoto mtoni sijai waona. Hata mimi pia nasubiri nipike, niandae.
Okay, sawa sawa. Maji yenu hiyo wacha ikae. Wacha nielekee kazi. Wacha nimechelewa.
Usiende tafadhali. Subiri wanakuja, hata mimi nataka kuandaa chakula ule mwanzo.
Sawa. Sasa wenyewe endeleeni kazi yenu, kwa ajili nimechelewa.
Subiri tu kidogo.
Huko kazini nataka nifanye kazi.
Usiende tafadhali. Hebu usubiri kidogo wanakuja.
Hao watoto wako kazi mingi wanaenda kwa mtoni huko, wanaenda kucheza cheza tu huko. Hakuna kazi yenye wanafanya hapa. Niliwaambia kwamba hao watoto wakienda mtoni, nataka huko wafuate huko kwa mtoni.
Ndio.
Sio wanawacha hivyo watoto.
Sawa, acha niwafuate.
Sasa unaona naenda bila ya. Wacha niende tu kwa ajili nimechelewa. Siwezi rudi nyuma tu.
Usiende tafadhali, wewe subiri mwanzo watoto wanakuja.
Hapana, siwezi kaa mpaka saa ngapi? Watoto vile walienda mtoni mpaka saa hizi.
Subiri mwanzo, ndio wanakuja.
Wewe mwenyewe hujawaelezea kwamba maji baba yenu anataka kuoka, anataka kwenda. Sasa saa hii ni saa ngapi saa hii?
Acha niwafuate basi.
Wewe utaenda huko mtoni uone vile watoto wanafanya huko mtoni.
Sawa, niwafuate sasa.
Wewe wafuate tu angalie huko kwa mtoni huko.
Ni sawa.
Haya.
Ise, jana uliona yule mwalimu venye alikuwa fiti?
Alikuwa fiti.
We ulimcheki?
Nilimcheki alikuwa fiti.
Hey, ananibamba.
Ati alikuwa fiti. Mi sioni hapo kitu, maybe kwa nyinyi. Na mi hata nifunza, mi sioni hapo
Si ndio kwa sisi ako fiti.
We achana huyu anapendanga hivyo.
kitu.
Achana huyu.
Kama mmekosa cha kusema,
Alikuwa fiti
Bana alikuwa smart.
sana.
Mi alinibamba yake yenyewe.
nyinyi mnasema nini? Wewe mwalimu hakunibamba mimi, maybe nyinyi.
Anapenda kuiba vitu zake.
Kama mmekosa cha kufanya, rudi maji tuende.
Sawa.
Kwaje?
Bana, si tumeonelea aje? Acha tufunze tu bana.
Acha tufunze tu.
Ukweli anatusaidia.
Si ndio yetu yenyewe bana, huyu mwalimu venye nilimcheki tu hivyo siku ya kwanza.
Ako fiti.
Nilimwona tu anaweza.
Ako na masomo, uliona tunaweza pita.
Eh, anaweza. Ana karada.
Unaweza pita kabisa.
Hapo sawa. Sasa pia mimi nimeunga mkono.
Sawa basi tunafanya tu hivyo.
Ni sawa.
Tunajua hii corona bana imekuja na vitu mingi. Tusipochipia shughuli hapo hivyo hatutakuwa sawa. Ni kweli unajua.
Wow, ni wewe.
Mambo, naona mmetuliza hapa.
Poa poa.
Wow, uzito.
Hai. So, mambo.
Mm?
Poa.
Alafu tunafika tu kama kawaida.
Ai, sasa tufanya aje?
So, niambie.
Tuache watatupata ama
Mimi sina stress, story yenye niko nayo nasomea mambo ya
Si twende watatupata.
Ni sawa.
smartphone.
Ati smartphone.
sawa.
Smartphone.
Kiaje?
Kitu mambo ya masimu.
Action.
Hivi nimesikia vibaya chini.
Ni sawa basi. Sawa nikukalie eh.
Bye.
Lakini nyinyi pia
Eh, aje?
Napendana.
mko rada.
Ai, korada juu tunapendana na boy wangu eh.
Basi wacha tupe story.
Mi story yenye niko nayo tu ni ile tu mambo ya kusomea smartphone.
Eh.
Uko sawa.
Aje yani?
Smartphone ni masimu kubwa kubwa hizi.
Oh, zile zenye zilikuja yenye unasomea kwa mtandao.
Nilikuwa nawaambia
Okay, unajua sister huyu alikuwa anatuelezea ati yeye ati boyfriend wake atamnunulia smartphone, ati asomea hapo. Si tukasema aje, mwalimu amekuja nyumbani tena tunasomea smartphone ya nini?
Ah, mwalimu kani huyu?
walituletea wazazi wetu.
Ama nini sister?
Yeah, lakini ako rada.
Kurata kivipi? Mwalimu kani sijaelewa wa
Pia mimi nilikuwa nateta lakini ako rada.
Si mwalimu wa
kike au wa kiume?
Mwalimu ni mwalimu.
kiume huyu tu wa kawaida.
Unaweza tuchoice.
Na mbona unakataa?
Hapana, mi siwezi.
Mbona?
Kwa nini?
Hai. Hapana, mi wacha tu niendelee na masomo yangu ya smartphone.
Cheki, sisi tuende utatupata.
Yeah.
Si unajua home. Sisi tuende nyumbani utatupata, lakini usikae sana. Si unajua tu nyumbani.
Sawa sister, sawa, nimekuelewa.
Ni sawa. Tuende tutachekiana.
Eh,
Sawa.
fanye nini?
Leo nilikuwa nataka tuenjoy.
Hapo hivyo kwa maji, swimming pool, kitu hiyo.
Kitu kaa hiyo.
Sawa basi.
Nataka tuende tuogelee, tujienjoy. Unajua nakupenda.
Masaa ngapi?
Hata kaa saa hii.
Saa hii.
Unajua nakupenda. Tuende saa 7 ama
Ah, saa hii sina muda, saa hii sina muda juu sister yangu watafika nyumbani, sijui watasema. Si mama atawaulizia.
Kwani wewe unapenda sister ama unapenda mimi?
Ai bana, inafaa nichore plan ndo tufanye hii mambo yetu. Eh, unaelewa mambo ya wazazi bana. Sawa basi. Fanya haraka. Harakisha mambo ya kupata picha bana. Ufanye haraka wewe.
Wewe harakisha bana.
Oh. Mbona unachoka polepole tu unanikimbia.
Fanya chakula kwenda nyumbani. Kaingia rada.
Usimlaumu.
Sasa utasema aje nyumbani?
Sasa ningefanya nini?
Tangu saa zile. Masaa ngapi mmekaa mtoni? Mmetokea nini?
Watu walikuwa wamejaa huko mama. Walikuwa wamejaa huko.
Mmeenda tu mchezo wenu. Mimi najua rika kaa hizi mna mchezo mingi.
Hapana.
Hapana.
Hata mama mwenyewe ungeenda ungeona.
Mmeanza viburi nyinyi. Viburi vyenu vitawatoka.
Hapana.
Hebu ingizeni maji haraka, nataka kupika, nimechelewesha.
Sawa.
Sawa. Karibu karibu sana.
Hey, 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 hey.
Karibu. Karibu kabisa.
Habari ya hapa?
Nzuri.
Hey.
Nimefurahi kukuona.
Hey, oh sana.
Karibu karibu karibu.
Hey, kabisa.
Njoo uketi hapa mwalimu.
Oh. Hey.
Nimefurahi kuona kabisa.
Nashukuru.
Asante.
Hey.
Waendeleaje nyumbani?
Tuko salama kabisa.
Mko salama?
Hey.
Watoto wazima?
Kabisa.
Ah, nimeshukuru kusikia hivyo.
Hey.
Asante.
Sawa sawa.
Haya.
Watoto wako tayari?
Wako tayari, mwalimu ametusubiri.
Basi tuanze masomo sasa.
Sawa mwalimu.
Eh.
Watoto? Mwalimu wenu amekuja.
Eh.
Sawa mama, tunakuja.
Tokeni nje, mko tayari?
Tuko tayari.
Ondokeni nje. Sawa.
Eh. Mko tayari?
Jana umefika mapema.
Eh. Naona mmeng'ara. Ya, mapema ni nzuri sana. Oh, sana. Sana. Hey, mmeng'ara. So tutakalia wapi?
Umeng'ara.
Si tungeweka pale viti tukalie pale.
Hapo ni sawa.
Eh.
Njooni kwenye kivuli.
Sawa. Zingatia sana. Inakaa pia huyu mwakili sana. Eh?
Ah, kitu ni rahisi rahisi tu.
Eh? Ulisema uko form? Eh. Wewe mtoto mwakili wewe.
Ndio hiyo sasa.
Eh?
Ukienda shule lazima uende na akili yako yote.
Mm.
Eh.
Eh, ni nzuri. Haya. Sasa natumai kesho tutaonana. Sawa sawa.
Saa ngapi?
Kesho tutaonana, nataka Kesho kitu kama saa 3 hivi. Sawa?
Sawa.
Usiamkie mapema sana, saa 3 hivi. Sawa?
Sawa.
Sawa.
So sijui mama ako karibu ama
Mama ako karibu.
ako karibu, sumuite.
Kwenyu muite.
Alafu muite mama alafu niende sasa.
Sawa. Sawa.
Mama anakuja.
Anakuja.
Oh. Oh, mama.
Naam mwanangu.
Naona masaa kweli imeenda. So mimi nilikuwa naona niende alafu tutaonana kesho.
Nimeshukuru kwa kazi ya leo. Asante kwa kazi mwalimu.
Sawa sawa.
Nimeshukuru.
Tutaonana kesho.
Asante mwalimu.
Karibu tena.
Sawa sawa. Asante.
Sawa.
Sawa, nyinyi mtie bidii masomoni.
Sawa.
Watie bidii hawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya sawa.
Ondokeni.
Karibu.
Asante.
Sana.
Haya. Habari hapa mama?
Mzuri, mzuri mwalimu. Ni wewe. Karibu, karibu, karibu.
Ni mimi.
Karibu sana.
Asante.
Angalia kiti. Asante. Pole, umekalia kiti kibaya. Pole, pole, pole.
Inaniangusha.
Pole. Pole sana.
Inaniangusha.
Kilikuwa kimevunjika.
Oh.
Sasa naika hapa kiti kibovu, pole. Pole. Umeumia lakini?
Sijaumia, sijaumia.
Oh, sawa, ni sawa. Kama hujaumia ni vizuri.
Watoto wako wapi sasa?
Wamejiandaa, wako tayari.
Oh.
Lakini mwalimu, kabla hujaenda kule, nataka nikuambie. Kabla hujaenda pale, mwalimu, nataka tu nikushukuru.
Ndio. Yes.
Haki unafanya kazi nzuri.
Yes.
Endelea tu hivyo hivyo. Yaani watoto wametia fora siku hizi.
Ndio hiyo sasa.
Nakwambia kuna mabadiliko makubwa. Watoto siku hizi wanakolea tu vitabuni. Kila wakati vitabu tu. Hata kazi siku hizi hawafanyi wala mchezo. Ni vitabuni.
Hata niliona Kiingereza imeanza kuiva iva.
Hata wameanza kuandika ile composition ile ya kifahari kabisa.
Ndio hiyo sasa, nashukuru kabisa.
Asante mwalimu. Kazi yako hiyo. Nashukuru kweli ulisomea mwalimu.
Ndio hiyo sasa. Nakwambia nilisomea University of Nairobi.
Asante mwalimu. Nimeamini kabisa siku ya leo nimeamini. Nakwambia kuna mabadiliko.
Kabisa.
Asante mwalimu.
So wacha niingie kwa darasa sasa na wanafunzi.
Sawa, karibu kwao mwalimu. Sawa.
Sawa sawa.
Asante mwalimu.
Haya. Watoto mmejiandaa?
Mwalimu umeshafika?
Oh sana.
Si tuko sawa.
Mmejiandaa? Sasa nisaidie na kalamu. Nimeona mmetia bidii sana katika masomo yenu. Na kutia bidii katika masomo yenu mnaenda kufaulu. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mnaenda kufaulu. So inabidi mtie bidii kabisa. Kwanza nimeangalia ni watoto wa akili. Sijawafunza watoto kama nyinyi wa akili kabisa. Sasa ni vizuri hata mimi nimefurahi na kitu ambayo nilikuwa nataka nifanye. At least nikiwanunulia, unajua mwalimu mzuri, wanunulie walimu, wanunulie wanafunzi kitu and then wanakula, si ni kweli?
Hapo hivyo umebonga kiwewe.
Sasa at least hata muende mnunue sweet sweet and then na mkule kule, si ni kweli?
Sawa.
Sawa.
At least wawili tu waende, si ni kweli?
Acha si tuende.
Nani ataenda?
Mimi acha tuende na huyu.
Wewe na nyinyi mnapendana nyinyi. Mnachagua, mbona mpendi huyu?
Tunafuatana. Huyu anasumbua anakaa kerere.
Sawa, si muende mnunue.
Kwendeni.
Wacha huyu aendelee na masomo yake.
Sawa.
Sawa, mkimbie tu haraka, alafu mrudi.
Sawa.
Mnaenda wapi?
Tunaenda switch.
Mnaenda switi namna gani? Mmejua ya kwamba huyo mwalimu nimelipa pesa ndio anawafundisha.
Hapana.
Sasa mnazunguka zunguka hivi na mwalimu namlipa.
Hapana, tunaenda tu haraka na tunarudi.
Unajua mnachezea pesa yangu. Mwalimu mnamlipa. Sasa nyinyi mkizunguka zunguka hati mko mnaenda shughuli na hii, hii na hii. Ya nini sasa hiyo shughuli gani hiyo?
Hapana baba, tunaenda tu haraka na tunarudi.
Mnaenda wapi? Mwalimu ndiye amewatuma ama mama yenu ndiye amewatuma?
Tunaenda tu haraka.
Mnaenda haraka aje? Nyumbani huko nimelipia mwalimu pia. Pesa ya sasa hizi mchana hii nataka niende nimpatie pesa. Na nyinyi mnasunguka. Muharakishe kidogo alafu mkuje hapa.
Sawa.
Nimeona wewe ni mstaarabu sana. Nimeona wewe ni mstaarabu sana. Na naangalia wewe unaenda kupita masomo. Masomo ambayo unaenda kupita mazuri sana. Sio nataka ujikaze. Hapa nikiwanunulia sweet namna hivyo mnajikaza. Hiyo ndio mwanafunzi mzuri. Unaponunulia na mwalimu then wanajikaza. Sawa sawa.
Sawa.
So mimi nataka utie bidii.
Sawa.
Nataka utie bidii. Sasa
Aje.
unajua wewe unajua. You see, hata wewe uko na mdomo mzuri sana, you see. Nataka nikwambie kitu. Kwa kweli tu kabisa, yani unanivutia.
Kiaje mwalimu?
Aki yani kwa undani wangu yani Kabisa, yani nimekupenda kabisa. Yaani umeingia ndani ya moyo wangu.
Sasa mwalimu ukianza kunipenda, wewe ni mwalimu itakuwaje?
Usishtuke. Haya mambo yanakuanga tu. Haya mambo nimekuangalia. Umeingia ndani ya moyo wangu.
Kabisa.
Na kila kitu unahitaji mimi nitakufanyia.
Sawa.
Si hata hizi vitu mnasemanga sijui ati
Hata mimi sijui mambo ya kupendana na watu.
nitakuonyesha upendo. Nitakuonyesha upendo.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Umekubali?
Nimekubali.
Nisalimie.
Ama nega.
Ndio?
Hapa nyumbani watoto nimekutana nao kwa barabara huko. Ulikuwa umewatuma wapi?
Sijawatuma.
Sasa unajua mimi nawalipia.
Watoto wako huku nyuma wanasoma.
Sinalipa huyu mwalimu.
Ndio unamlipa, lakini mimi sijatuma mtoto.
Si nimeona watoto wanazunguka zunguka huko kwa barabara huko nyuma huko.
Haya ni mageni kwangu. Sijatuma mtoto yeyote. Mimi najua watoto wako huku nyuma wanasoma.
Acha niangalie mwalimu.
Kawaangalie.
Mimi nakwambia pia masomoni.
Habari ya mwalimu.
Karibu sana papa.
Asante. Na wengine wako wapi?
Oh, hao watoto wamesema wanaenda kununua sweet.
Oh, wakati nimekutana nao kwa barabara huko nikiwauliza mnaenda wapi, wanasema wanaingia tu hapa kidogo.
Oh, wako tu ni wakati wa break baba.
Na kwa nini huyu?
Ah, huyu ajisikia amesema akae tu.
Wewe ni mgonjwa?
Amesema ako sawa kabisa baba.
Ako tu sawa?
Amesema ako sawa. Hata wengine.
Hawa wewe ndio umewatuma?
Oh, gani hawa?
Hawa wawili wewe ndio umewatuma?
Hao watoto baba wako break, wako na pesa zao. Hata nimeshangaa.
Oh.
Baba wewe unapewa watoto pesa?
Oh.
Eh?
Oh.
Wamekuwa na pesa.
Mama yao labda ndiye anaweza kuwapatia pesa, lakini mimi nakulipa wewe mwalimu, sasa napatia tena watoto pesa. Sasa unasema break ndio kupumzika.
Yaani wako part time.
Oh.
Wako part time.
Sio kwa ubaya.
Part time.
Okay.
Wako break, yani ni wakati wa kupumzika.
Wa kupumzika kidogo.
Unajua baba akili inastahili kupumzika kidogo.
Awa, okay. Wasi wakaendelea tu masomo?
Ukiingia
Hapana.
hawezi kaa kwa masomo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata unaweza enda kwa shamba.
Huyu mwalimu uko mwerevu sana.
Ona, wewe unaweza enda kwa shamba bila mpaka jioni.
Mpaka unapumzika.
Si unapumzika kidogo.
Unalima lima kidogo alafu tena unapumzika.
Bas, exactly, hata hao masomo pia inapumzika akili.
Oh.
Sasa umepumzika.
Ni mzuri.
Usijali.
Lakini unasema huyu hana shida yote.
Hana shida huyu mtoto.
Okay.
Ako kwanza huyu. Huyu kwanza huyu baba.
Anakusikia sana, si ndio? Huyu mtoto ndiye nakwambia mwalimu, huyu ndio niliweka chini ya mama yangu. Huyu.
Uliangalia kitabu yake.
Huyu ndiye anasikia mambo yangu kabisa.
Ndio hiyo sasa.
Anasikia yako kabisa.
Ako sawa kabisa.
Endelea mwalimu.
Kwanza anapata mtihani yote.
Endelea mwalimu. Endelea msichana yangu.
Sawa sawa.
Sawa baba.
Sawa sawa.
Nawaambia hao pia watie nguvu kabisa.
Sawa baba.
Asante. Endeleeni.
Sawa.
Sawa.
Tumerudi.
Ah, umerudi. Mumeenda haraka sana.
Karibu.
Sasa.
Kwani hauoni?
Mbaye mpatie na mwingine pia.
Oh,
Mwalimu pia anakula.
mimi nakula na yeye.
Na mlikuja na sweet.
Haikuwa kubeba.
Yaani mimi ndio nakwambianga kila siku. Wow. Kiatu inanukia. Kiatu inanukia. Haki nashukuru sababu unajua mpaka nakupenda sana.
Unibai nguo, viatu, bag.
Unaona wewe?
Ah. Mbona? Suli. Suli sema unanipenda.
Yaani mimi nakupenda changu chote.
Ndio hiyo sasa, si ndio maana nataka unibai hizo vitu.
Unisikiliza. Wewe nitakubaia haina shida.
Eh.
Lakini usiambie baba na mama. Hata dada zako wasijue tu.
Sawa.
Sawa?
Hiyo haina shida.
Tumekubaliana.
Eh.
Usiambie hao hata kama watakupiga wakupige wakupige. Usiwahi wataachia. Unajua saa ingine inaweza enda na inajulikana. Usiwahi waambia.
Sawa.
Sawa?
Sitawaambia.
Twende.
Imetosha.
Aya, twende basi.
Sawa.
Nikubebe twende. Nani? Shikia kitabu tuende.
Tena unibebe.
Sawa. Kubebea kitabu sasa naenda kazi.
Najua masomo gani yenye anakuja tu nyumbani. Najua hajanibamba vile. Kuna vile yani nimeanza kuwa na wasiwasi.
Mbona? Mbona?
Nimeanza kuwa na ile inaitwanga wasiwasi mwalimu
Mwalimu si ni mwalimu tu, kwani amefanya nini?
So nataka ufunge macho.
Eh.
Kuna zawadi nimekuletea.
Really?
For real.
Sawa.
Unajua vile nakupenda.
Nimefunga.
Funga.
Kwani yenyewe uko mbali basi.
Fungua. Fungua macho.
Wow, baby, umeniletea hiyo.
Yes.
Mwah.
Ndio hii.
Hadi simu, miwani, sijui nini.
Earphone.
So, ya kwaje?
Nini? Yaani nimekuletea kwa sababu ndio nataka tusikizane mimi na wewe.
Okay. So basi si univalishe basi. Hey, alafu aje?
Ati penzi haina rati. Sikia hiyo wimbo.
Ndio hiyo sasa bana.
Sikia, sikia.
Weka haraka bana, mi nisikie. Nini? Alafu kuweka
Queen. Wa? Hii ni nini hii sasa?
We nini?
Mnafanya nini? Queen. Hii ni nini mnafanya?
Huyu ni nani?
We, unanielewa vizuri?
Na we ni nani? Mimi sikujui.
Queen huyu ni nani? Anafanya nini? Unafanya nini na yeye?
Sasa wewe unauliza maswali gani wewe?
Hii ni mchezo na hii ni shule nawafunza. Hii ni shule na kufunza. Hii ni nini kwanza hii? Hii ni nini? Nani amekupea? Unajua wewe ni mwanafunzi?
Wewe ndio mwalimu alikuwa anasema.
Nauliza, unajua wewe ni mwanafunzi? Umeangalia? Angalia sasa. Angalia.
Huyu ni nani?
Wewe unanijua mimi vizuri? Unanijua mimi vizuri?
Mimi sikujui.
Nauliza, unajua mimi vizuri?
Sikujui.
Wanafunzi kama wewe. Eh? Hii ni nini mnafanya hii?
Hakuna, hakuna.
Mnafanya nini? Hii ni mchezo gani mnafanya hapa? Eh?
Tulikuwa tunacheza
Mbona mnaanza kucheza kwa barabara? Mnaanza kucheza kwa barabara. Eh? Nini mnafanya hii sasa?
hali ya kujivinjari tu mwalimu.
Kujivinjari. Kujivinjari wewe mtoto. Wewe mtoto mbona unanidhalilisha namna hivi? Eh? Mbona unanidhalilisha namna hivi?
Kwani mwalimu nimekosa nini?
Wewe unajua mimi vile naumia kwako. Unajua mimi vile naumia kwako?
Kiaje?
Hii upendo ambayo tunapendananga na wewe. Kwani kuna shida gani? Eh? Yaani sikupi upendo mimi. Ndio unakaa na kijana mdogo hivi mwanafunzi mwenzako. Eh?
So
Mbona unanifanya hivi?
na mwalimu, saa wewe unanipenda, hujai ninunulia kitu.
Hii vitu ambayo nakupatia kwa utosheki nayo. Sasa ni vizuri utembee na mwanafunzi.
So gani umeninunulia nini? Nini tu?
Uliniitisha part nikakupea. Ukaniitisha nguo ndani nikakupea. Ukaniitisha nguo nikakununulia. Sijai kununulia.
Sasa hiyo tusonge ni maisha yako kama simu, kama miwani, kama huyo mzee venye amenibaia.
Hiyo ni madharau ambayo umeanza. Sasa hivi vitu ni vyake.
Hakuna.
Hizi vitu ni vyake.
Eh.
Nitakuripoti.
Wapi?
Nitakuripoti. Nitajua mahali nitaripoti.
Sawa basi pia nitasema pia mi.
Nitajua. Sasa wewe tena unaanza tena utanisema tena.
Eh, nitakusema ukisema na kusema.
Uzuri mimi nimekupata. Wewe utanisema mimi vipi? Mimi nimekupata.
Na wewe si unaniambianga tunanipenda.
Tuonane.
Nitaambia mama na baba sasa.
Hiyo ni mchezo unaingiza.
Ati mchezo.
Lakini wacha nikwambie, nitakuonyesha mimi ni mcheza game mwenyewe. Tuonane katika masomo.
Nitamwambia sitaki kujua.
Wacha nikwambie, tutaonana kwa masomo.
Sawa pia hata tuende tu.
Tena usinifuate, enda njia zako, enda njia zako huko.
Hakuna, si pia mimi naenda huku hivi.
Ish. Ish.
Eh.
We, nitakusema.
Sawa basi pia mimi nitasema.
Nimekupata baba.
Niko hapa baba.
Yaani nataka nikwambie, vile nafundisha watoto wana bidii sana.
Ndio. Hiyo ndio hata nimesikia mama yao akisema ya kwamba huyo mwalimu ni mtu muungwana sana.
Lakini baba, nataka nikwambie kitu.
Ndio.
Hawa watoto, huyu kijana msichana kako haka kama anza kumea pembe namna hivi.
Mgani huyo? Hey!
Yeah.
Kwa nini?
Nimempata na kijana baba. Mpaka imeniuma kama mimi mwalimu.
Mtoto yangu.
Mtoto wako ambaye huyu ako na nywele nywele hivi, nywele nywele hizi zingine za
Nyamasia hapo mwalimu.
Hii kitu imeniuma mwalimu.
Nyamasia hapo. Nyamasia hapo. Nyamasia hapo. Mama Naja.
Naam.
Kuja hapa.
Yaani hiyo kitu imeniuma sana. Nikasema kama mimi mwalimu, huyo mtoto wenu nampata amesimama na kijana, namuongelesha, wewe mwanafunzi unafanya nini?
Sikia yenye mwalimu anasema hapa. Sikia yenye mwalimu anasema.
Dota.
Ananitolea macho.
Anasema dota.
Unajua vile ananitolea macho.
Waite wakuja hapa.
Huyo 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 huyo.
Waite wakuja hapa. Mwalimu labda akosanisha majina. Hapa ama sio wangu.
Imeniuma sana mwalimu.
Si hawa.
Labda sio wangu.
Hebu njooni hapa. Waite huku.
Kuja hapa nyinyi. Simama hapa. Simama hapa. Mwalimu kwa hawa ni mgani?
Angalia. Angalia. Angalia tu. Angalia, angalia huyu. Huyu.
Huyu.
Mwenyewe onyesha.
Huyu. Hata angalie.
Huyu ni mkora huyu.
Sasa unaona? Unaona sasa mtoto vile
Ona hata
Angalia.
anafanana?
mavazi.
Angalia hata vile anavaa.
Mwanangu kaharibika.
Wewe angalia.
Namfunza huyu mtoto tena amekuwa mtoto mwerevu sana. Lakini nampata na kijana.
Angalia sasa hii ni nini hii? Hii ni nini? Hizi ndio leo nakuwa kununulia watoto.
Si mimi wenyewe, wao ndio wapa pesa ya kununua.
Hii ndio nakuwa kununulia watoto hivi vitu. Sasa unaona mtoto anaficha macho hivi ni mzuri. Wewe ndio unafundisha watoto wajifunze hivi.
Wewe mbona umeanza kuwa mkaidi hivi?
Anaweka vitu kwa masikio baba, ndiye asisikie baba.
Vitu gani hizi sasa umeweka hivi?
Angalia, hiyo ni nini hiyo? Mtoe hizo vitu. Mtoe hizo vitu.
Leta.
Vitu gani hizi mtoto yenye anafanya hivi?
Kwanza hii simu alikuwa nayo huyo kijana kampatia.
Angalia.
Utazingatia masomo ama utaka kurembeka hapa nikusikie?
Hata huyo kijana anamwambia yeye, nataka nikupe masomo ya internet.
Wewe kijana gani mwenye amekupatia simu? Kijana gani amekupatia simu?
Muulize.
Nilikuwa tunasoma tu na yeye.
Anaitwa nani?
Angalia.
Anaitwa nani huyo kijana?
Angalia.
Ai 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 ai.
Simjui jina.
Ai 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 ai.
Pesa zangu zapotea
Huyo mtoto ako na
Sasa tunalipa
jamani, pesa zangu
dharau sana.
mwalimu huku sasa masimu hizi kubwa kubwa.
zapotea.
Wewe ndio unasomea kwa internet. Na wewe zingine unasoma nini?
Hata babake mwenyewe hana simu kama hii, hata mamake.
Mimi mwenyewe angalia kila kitu yenye niko naye. Angalia. Na wewe unasema unasoma na internet.
Na
Una simu kubwa hivi. Umetoa wapi?
huyu mtoto anasema hana akili.
Sasa umeanza mambo ya vijana.
Simu yako haina akili.
Umesikia ya kwamba vijana wameanza kuyeyuka kama sukari. Ndio wamekuwa na haraka ya kutafuta wanaume.
Baba, huyu nitampatia discipline.
Kwani baba nimekosa nini?
Sasa wewe uko na haraka. Unafikiria wanaume wanaisha kwa hii dunia?
Wapotea.
Unafikiria wamekufa wote wameisha? Amebaki huyo peke yake ndio umekuwa na haraka.
Ati napotea kivipi?
Angalia.
Ustahili haya sasa.
Sasa haraka nini?
Mbona unajibishana na mimi?
Angalia vile anajibu baba yake.
Angalia.
Angalia. Mtoto.
Mtoto gani huyu?
Wewe wastahili hizi saizi, wewe mwanafunzi.
Kwani mnataka nifanyaje?
Sasa hii mambo ya kujiwekelea hizi macho zingine unaongeza juu.
Yeah.
Huyu mtoto anajua.
Nimeshangaa.
Amejichukulia hizi vitu, amewekelea kwa macho. Hata haoni mwalimu.
Na huyo kijana kanakaa jambasi.
Huyo kijana, ulimuona mzuri huyo kijana?
Huyo kijana. Nimemuona baba.
Ndawinda huyo mtoto mpaka ndashika yeye.
Hata atakuonyesha mahali anapokaa.
Pata utamshika huyu.
Nitainda huyo mtoto mpaka ndashika yeye.
Ya.
Na wewe mama, wakati wao watoto, huyu mtoto.
Naam.
Jioni wakati nilikuja nilimpata hapa nyumbani kweli.
Alikuwa ametoka.
Alikuwa ametoka, alikuwa ameenda. Tunaona ameenda kwa vijana. Alikuwa ameenda kutafuta vijana. Unaona mwalimu angempata.
Wewe, mimi nafikiri uko chumbani wasoma, kumbe waondoka tu kufanya vyako.
Nilikuwa nimeenda kwa soko mama.
Sitaki kupoteza hela zangu.
Unaona juzi nilikuta wengine huko kwa barabara huko. Nikakuja mwalimu akasema alikuwa amewapatia kupumzika kidogo.
Ya.
Ndio walikuwa wanatembea. Sasa huyu naye
Yaani break.
Mimi mzuri.
anajipa tu shughuli yake, hata wewe ukajua kama mzazi.
Mimi mzuri.
Mama.
Nakuuliza hivi, masomo ya kupotezea wakati? Uchague kusuka au kunyoa?
Lakini huyu mtoto kweli nilikuwa nimempenda.
Ongelesheni watoto wenu.
Mtoto wangu nilikuwa nimempenda, nimeweka jina ya mama yangu. Mtoto wangu hata nikaenda huko mwalimu akaniambia, huyu mtoto ndiye mwerevu. Na ndio mwerevu ndiye anatembea na wanaume.
Yaani wakuwa kama hawa.
Hakuwe kama hao watoto. Ai wasichana wangu.
Kama hawa.
Endeleeni tu hivyo mai.
Wote ni wazuri hawa.
Wachana na huyu. Huyu akiwa kierere wacha akae kierere. Sasa masimu, vitu vingine ameweka kwa macho. Hiyo ni tunaona ananimalizia pesa yangu.
Umesikia? Ambieni yeye baba.
Unaona?
Ambieni yeye.
Usipotia bidii, maisha ni yako.
Hata unajua mimi Mungu alinibariki nyinyi. Nyinyi wasichana pekee yenu. Sasa mkiniaibisha hivi, nyinyi ni wanaume na vijana na vijana na vijana, ndapata nini? Na nilikuwa nimewekelea kwenye pesa yangu ya kwamba watoto wangu wasome pia waende ng'ambo.
Baba, baba, msamee. Mimi nitamfundisha, msamee.
Lakini umpatie discipline.
Nitampea discipline kama mimi mwalimu.
Lakini huyo kijana namuinda tu mchana yote.
Huyu hata nitakuonyesha baba.
Ndio.
Usiku mwalimu unamjua mzuri.
Namuelewa vizuri sana baba.
Sawa mwalimu, wewe ni mzuri.
Sawa sawa.
Utanionyesha huyo kijana.
Sawa baba.
Huyo nitampeleka mahakamani.
Asante. Huyo kabisa direct. Huyo afanye kifungo.
Siwezi muacha.
Tie masomoni bidii. Sawa?
Sasa hii mwalimu ni tupa wapi? Hii ni tupa wapi?
Chome, leta nikachome.
Hii hata hii utapelekea hata mkasa huyu aone.
Oh, hii ni exhibit.
Anapea mtoto yako vitu.
Hata simu ndo hizi tachukua.
Weka hizo vitu exhibit.
Okay, hii zote, si ndio? Basi hizi ndaweka zote, napelekea huyo mzee.
Sawa sawa.
Wakati tutashika tu kijana, napelekea huyo mzee wa mitaa.
Sawa. Sawa.
Huyo mzee wetu ni mzuri sana.
Ndio hiyo sasa.
Atafunga huyo kijana.
Sawa. Nyi twende darasani sasa. Twende darasani.
Mwalimu, angalia watoto wangu sana.
Sawa sawa, niko nao.
Niangalie watoto wangu mwalimu.
Ndio baba.
Nichunguzie, lakini huyo mtoto umemwona? Huyo kijana ako.
Huyo kijana.
Namna hivi.
Kepamba hivi.
Kako namna hivi kako karefu hivi.
Okay.
Kakachukua tu.
Wacha. Wacha.
Kachukua. Sawa. Mimi naingia class.
Nitakabiliana naye.
Sawa.
Sawa mwalimu.
I want you always. Na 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 na. I want you always. I want you always. People tell me you're not serious, but it doesn't matter. I love you anyway. Girl, in my world, there's just the two of us. They find it hard to see that you're a part of me, and I want you always. Can't remember loving anyone like this.
Nakwambia mimi nakupenda. Nasikia Adaza. Adaza.
Cut.
Mimi nakupenda yangu yote. Eh? Umesikia?
Ni sawa, lakini ngoja nikuulizie.
Ndio Adasa.
Mimi naona kaa pia unakatia dada yangu.
Adasa, si ati nakatia dada yako. Kusema tu ukweli. Na sijai kudanganyia hata siku moja, si ni kweli?
Basi niambie ukweli.
Nakwambia tu ukweli. Huyo dada yako huwa anataka mimi nimkatie. Lakini mimi simtaki hata.
Kivipi?
Mimi simtaki. Unaona tu vile nakupenda Adasa.
Tuseme yeye mwenyewe anakukatia.
Ndio. Bas. Kitu kama hiyo ndio alikuwa anataka. Unajua, acha nikwambie.
Nitajuaje?
Kujua vile tu nimekufanyia hivi vitu vyote. Huwezi niamini Adasa. Huwezi niamini.
Maybe pia yeye unamfanyia.
Hapana, wewe angalia vile yako alafu unione vile niko.
Aweza akaniambia.
Wacha nikwambie kitu Adasa. Mimi nakupenda yangu yote. Na siwezi mkatie dada yako na nakukatia wewe. Umesikia? Mimi nakupenda yangu yote. Ndio unaona uko mrembo. You see? Unajua ukiwa hivi mrembo, unanipendeza, unanivutia. My dear, mimi nakupenda wewe sana kuliko dada yako. Ni vile tu anajileta, lakini mimi mwenyewe kama mtu mzima mwenye najielewa, najua nini nafanya. Ninakupenda wewe. Sawa sawa.
Ni sawa.
Umesikia?
Eh, nimesikia.
Yeye ndio nakupendea.
Oh.
Mtoto wewe. Mtoto umeniua.
Kweli?
Haki. Yaani kikuangalia tu hivi. Silalangi usiku. Na kuotanga usiku.
Pia mimi.
Serious.
Eh.
Kumbe pia unaniwaza na uta uniambii.
Sasa venye niliona wewe kama unakatia dada yangu ndo nikanyamaza hivi.
Serious. Usinyamaze. Mimi sikati.
Lakini sasa nyamaza.
Mimi sikati dada yako.
Sawa.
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 Twende huku tujivinjari, tutembee huko forest bana.
I want you always. Na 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 na. I want you always. I want you always.
Kwako?
Si ndio? Hapa ndio kwangu. Kwani unashtuka nini? Ni vile niko na nyumba mzuri. Eh? Niko na nyumba mzuri.
Anyway, ni sawa.
Sawa, karibu ndani. Fungua mlango. Hapo uko huru. Eh?
Sawa.
Eh. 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 Hapa feel free. Eh?
Ni sawa mpenzi.
Eh. Eh.
Ai wewe.
Baby. Nakupenda.
Kiaje, niambie.
Nakupenda hadi moyo wangu yani, yote ni yako, kila kitu ni yako yani. Hii ni yangu, hii ni yako.
Ukweli? Ukweli?
Najua hilo, hii ni yako, hii ni yangu.
Ni sawa.
So nafaa sasa wewe umechukua roho yangu na mimi nikachukua roho yako.
Ah.
Eh, baby.
Bana. Eh?
Ningetamani nikupeleke, unaona hii mbinguni yote, hii miti yote ni yangu.
Eh. Wa?
Kila kitu hapa ni yangu. Unaona hiyo pikipiki ni yangu.
Eh, ni yako.
Yaani nimenunua kwa ajili yako.
Ah, really?
For real.
Ni sawa basi. Ni sawa. Ama?
So huyu mtu mwenye nasikia ati tena tukiongea kidogo kwa
Wapi?
kupeleke
Wapi hapo upande wa?
hapa tu bidii hapa tu
Ah, mimi nataka nipite hapo.
tunaenda yenye kwa karibu, nataka tuende
Ah, mimi sitaki hapo, nataka kama Eldoret, Webuye, kaa hizo.
Sawa basi. Unajua tu kama kawaida hiyo yenye nataka ya watu Kisii.
Utafanyaje? Na hiyo bana.
Ai baby, fanya tu hivyo bana.
Eh, kwani unataka ti? Ni sawa basi.
Hey. Hey. Hii nyumba yangu naye pia haina kufili.
Nini?
Eh?
Avocado.
Ewe.
Bye.
Sawa, tuonana.
Yeah.
Haya. Hey. Eh? Eh? Nakwambia mtoto. Eh. Siwe tembea salama, taonana.
Ni sawa basi.
Sawa sawa.
Sawa.
Tembea salama, tutaonana.
Sawa. Poa.
Haya. Sina kitu cha nakutamani katika maisha yangu.
Unanipenda sana.
Natamani tu niwe nawe kila wakati.
Uwe na mimi. Sasa uko na sister yangu tena unataka ukuwe na mimi?
Sister yako huyo ananichezea tu. Ya yuko seriously.
Anakugesa aje?
Ya ananichezea, ananiambia tu maneno mazuri mazuri, lakini ni ile hata mimi mwenyewe simpendi.
Ni sawa.
Simpendi yeye.
Ni sawa.
Eh? Mtoto wewe. Yaani uko na sura, uko na sura inavutia kabisa.
Sawa.
Natamani niwe na wewe. Unaona unanifanya natoka na jasho. Eh? Sababu nimekaa na mtoto ambaye ana joto joto mingi. Eh? Baby, uko na figa kama risasi.
Yes. Sawa.
Uko na kiuno kama risasi. Ninapokuona tu hivi, nikiwa masomoni mwako, nina feel kitu ikiwa ndani yako. Yaani naona tu kuna kitu inashuka pale mbinguni tu rwa, na inaniingia rwa. Lakini natamani nikuongeleshe pale, lakini nashindwa. Eh? Ninashindwa na kukuambia. Baby, unanipenda chako chote.
Yes. Nakupenda. Chote.
Seriously.
Serious.
Kama unanipenda nitaambia huyo dada yako mimi napenda dada yako.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Huyu dada yako tunajua ananichezea. Eh? Lakini mimi simpendi. Simpendi yeye.
Mbona humpendi?
Mimi simpendi. Yaani moyo wangu tu namchukia yani. Namchukia, lakini wewe uko yani ndani ya moyo wangu. Yote kabisa. Lakini nikwambie kitu. Baba asijue na mama asijue. Hata dada yako tu huyu asijue. Sawa? Sawa? Sawa. Unajua wewe. Hey. Mtoto wewe. Mtoto utaniua.
Utaniua. Yaani hapo kuona tu, angalia tu jicho. Angalia tu jicho. Jicho lako yani likinitazama tu hivi na feel ndani ya roho. Eh? Naona kitu ndani ya roho. Naona pia wewe na inaanza kupanda hivi. Naona inaanza kupanda hivi. Oh, baby. Eh? Otherwise tuendelea.
Chumba.
Hiyo ndio nakupendea. Hiyo ndio nakupendea. Eh? Hiyo nakubeba. Ah. Kumbe mzito bwana. Eh? Kumbe mzito tu namna hii. Eh? Wewe mzito tu namna hii. Hiyo masomo nakwambia umetia bidii sana. Kwanza vile nimeangalia vitabu vyako. Wewe kwanza namba 1 kabisa vitabu vyako hivi. Yaani matiki imelala vizuri sana. Wewe endelea kutia bidii namna hii. Sawa sawa. Kama utatia bidii hivyo hata baba yako pia ataona mimi nafanya kazi mzuri. Sawa sawa. Soko ndio kwangu. Karibu sana. Karibu kwa feel free. Naumia juu yako sana. Haki unajua mimi vile nakupenda. Haki nakupenda yangu. Seriously. Ninaumia juu yako sana. Achana na wewe kijana. Achana na wewe kijana. Mbona unanifanya hivi lakini?
Nitamwacha basi.
Mbona unanifanya hivi? Uko serious?
Eh,
Seriously?
niko serious.
Hebu nionyeshe uko serious. Ah! Jamani kupea mtoto. Eh?
Yeah.
Unaona vile naweza kurefusha? Eh? Naweza kurefusha. Nikupee kile kitu kingine. Eh?
Kwa hiyo.
Eh.
Girl, I get so excited, finding it hard to hide it. You got me going through the ceiling and I'm riding on the feeling. And
Wewe.
I can't remember loving anyone like this. My, oh my, girl, I need your love. Always. I can't remember loving anyone like this. Honey, you're the best thing. I want you always. I want you always. Na, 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 na. I want you always. I want you always. People tell me you're not serious, but it doesn't matter. I love you anyway. Girl, in my world, there's just the two of us. They find it hard to see that you're a part of me, and I want you always. I can't remember loving anyone like this. Honey, you're the best thing. Always. I can't remember loving anyone like this. Honey, you're the best thing. You're the best thing. You're the best thing. They say I'm only living a fantasy. Oh, and my imagination takes control of me. My heart needs you like a flower needs the rain. Still feel the same, honey, when I hear your name, and I want you always.
Eh. Yaani ukifikiria tu hivi ninakupenda. Eh? Mimi napenda wewe sana. Eh? Ndani ya moyo wangu. Huwa nikikumbuka tu.
Always. I can't remember loving anyone like this. Honey, you're the best thing. Always and forever. I want you day and night. Heaven knows this.
Ndio
Wewe ndio mwalimu. Oh, nakuuliza.
Kuja.
Hii ndio ujinga unanifanyia na kwa demu wangu.
Kuja. Au unatoroka nini? Unatoroka nini?
Wewe huyu ni nani?
Kuja karibu.
Huyu ndio mwalimu.
Wewe usinionyeshe kijiti.
Huyu ndio mwalimu.
Nakwambia usinionyeshe kijiti kijana.
Nakwambia huyu ndio mwalimu.
Nimekwambia kijana usinionyeshe kijiti.
Wewe, unanijua wewe.
Umesikia? Hakuna wewe kijana, nitakuchapa.
Wewe.
Unanichezea mimi? Umesikia?
Sasa.
Umesikia? Wewe. Wewe ni mwanafunzi wewe. Wewe ni mwanafunzi, umesikia?
Unacheza na bibi wangu.
Wewe ni mwanafunzi.
Wacha niamke ndio utani.
Nimekwambia nini? Wewe ni mwanafunzi, nitakucharasa. Wewe. Uko unaniambia nini?
Sawa.
Unaniambia nini? Toka hapa nenda. Toka hapa. Toka. Toka enda. Nimesema enda, nimesema enda. Nimesema wewe. Huyu akaje huyu? Wewe baby. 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 Sasa mbona unaniacha? Mbona unaniacha? Mbona unaniacha? Yaani wewe bado unapenda huyu mtu?
Hata mnapigana ningefanya nini?
Wewe bado unampenda? Eh?
Hapana.
Ingekuwa ni mtu mwenye ananizidi nguvu si angenipiga mimi na hii fimbo. Eh? Angenipiga na hii fimbo. Sasa umeangalia mambo yenye unafanya. Eh? Wewe unapenda mimi ama unapenda yeye?
Nikupende wewe.
Na mbona unaenda? Mbona hata huwezi kuja kunisaidia?
Nimeona nimeogopa.
Umeogopa juu ya nini?
Mlikuwa mnapigana sana ningefanya nini?
Wewe bibi usikuwe hivyo. Umesikia? Usikuwe hivyo.
Sawa.
Mimi nakupenda juu yangu. Lakini kijana akae mbali na wewe. Umenisikiliza? Hasa amenikujia mimi na kapokora. Ningemnyorosha, wewe ni mwanafunzi. Ningemnyorosha vizuri tena sana. Eh? Umesikia?
Sawa.
Ukae mbali na yeye. Nimesemaje?
Nikae mbali na yeye.
Hebu rudia tena.
Nikae mbali na yeye.
Ukae mbali na yeye, nisiwahi kukuona, asiwahi onekana mbele yako. Akionekana tu mbele yako mwambie yeye, mwalimu atakunyorosha. Sawa sawa?
Sawa.
Tuonane. Mimi naenda nyumbani.
Sawa.
Sawa? Lakini sikupate na yeye.
Ni sawa.
Tuonane kesho.
Next time.
Sawa. Yaani mtoto huyu mtoto. Ha? Yaani kijana mwanafunzi anaweza kuja analikujia mimi na kapokora. Eh? Na mimi ningemuonyesha kwanza mimi ni nani. Huyu mtoto mdogo hawezi niletee mimi mambo ya kijinga jinga hii. Eh? Niko na mtoto, najivutia na mtoto, ninabambika na mtoto. Alafu anakuja kuniharibia mastarehe. Huyo kijana ataniona kwanza. Ataniona. Wacha tu niende. Hey.
Huyu mtoto anatapika hapa. Shida iko wapi? Hii ni nini anafanya hii? Ni kutapika ama? Shida ni nini? Hii ni nini yenye imefanyika watoto wangu kweli? Kitu gani inafanyikia watoto wangu? Shida ni wapi kweli? Woi! Hii ni shida gani yenye inaleta? Daktari, ndio nilikuwa nimekuambia watoto wangu naona tu watoto wanatapika tapika wanafanya nini? Hata sijaelewa ni nini inatendeka kwa watoto wangu. Na
Sasa
sijajua watoto wamekula nini wala wamefanya nini. Lakini mama yao vile nimeuliza mama yao hayuko. Sasa sijui daktari kidogo unisaidie hao watoto wangu. Nekesa.
watoto wenyewe wako wapi?
Nekesa.
Yes, baba.
Toka nje tuone. Daktari, hawa ndio watoto wangu.
Na shida ni nini? Hao watoto watatu
Sijajua. Watoto wanatapika tapika tu. Nimekuwa hapa nikiona watoto wanatapika tapika tu.
wametapika kwa siku ngapi?
Sasa ndio leo nimekaa hapa ndio nikaona wakitapika tapika. Sasa ndio nikasema sasa ndio daktari ndio nimesema ya kwamba nikutafute unisaidie kwa watoto wangu.
Sawa.
Songa hapa mai.
Hata vile watakuja wapime.
Songa hapa.
Nione shida ni nini.
Angalia watoto wangu kweli. Wapime tu mai.
Wapime tu daktari.
Wasichana, nini mbaya?
Ni tumbo tu.
Tumbo, mmetapika kwa siku ngapi?
Tatu.
Aki watoto yangu kweli wako na shida. Aki wako na shida kama siku tatu wakitapika hivi ni shida kubwa sana. Sasa sijui mama yao ipi, ni mambo ya kusunguka sunguka, nimekuja kwa boma hayuko. Sasa unaona watoto vile wanagonjeka. Daktari unaonaje?
Sasa mimi nimeona shida yao.
Shida iko wapi?
Nitoka nje kwanza, niende nao kwa nyumba.
Oh.
Niwapime, nijue shida ni nini.
Jaribu daktari.
Sawa.
Jaribu sana mama. Haki kweli nisaidie hao watoto wangu kweli. Nisaidie daktari.
Ingia, ingia mama.
Sasa sijua huyu mama ndiye ameleta hii shida ama watoto wamekula kitu kibaya ama ni nini? Siku tatu watoto wakitapika tapika. Ai. Sijajua kikweli nitafanya vipi. Sasa hii madawa iko bei kali. Sina pesa.
Baba.
Oi, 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 oi. Daktari, unaniambia aje?
Ni hivyo.
Unaniambia aje? Wako na ujauzito watoto wangu Wote
Wote. Wote na kwa
Hello fans, welcome to GIPS Production. Tumefanya vitu mingi GIPS Production. Pale YouTube utatupata GIPS TV, na tutakukaribisha tena katika filamu mpya tena kabisa ambayo itakuwa ni moto moto. Just enjoy it, subscribe pale kwa YouTube, then tunakuandalia hizo vitu, then itakuwa vizuri sana unapotazama pale nyumbani. Hapa tulipo ni GIPS Production. Ukiwa na kazi, tuletee kazi yako pia tutaifanya. Nafanya music recording, video shooting and editing. Zote tunazifanya mahali hapa. Hata ukiwa msanii, tunapenda pia wasanii kuwa katika studio zetu. Karibuni,